Mtazamaji, e bwana, kwa mujibu wa taarifa ambazo tumekutana nazo ni kwamba tayari Zuchu of course amejifungua, lakini pia vile vile timu nzima ya Zuchu bwana, unaambiwa kwamba Zuchu bwana, unaambiwa kwamba siku ya baby shower yake aliondoka na kibunda cha kwenda, yaani ni zaidi ya milioni 300 zilikusanywa. Maana hapa bwana tunazungumzia pesa za Kitanzania, lakini pia vile vile tunazungumzia dolari. Umeona bwana, hiyo ni kwa mujibu wa pesa za Kitanzania, lakini pia vile vile tunazungumzia dola. Na video bwana zimesambaa kwa mitandaoni zikiwa zinamuonyesha zilikuwa zikiwa zinaonyesha watu wa karibu wa Zuchu wakiwa wanafanya mahesabu baada ya sherehe kuisha, baada ya sherehe kukamilika, basi moja kwa moja ni kwamba Zuchu pamoja na timu ya Zuchu bwana ilikuwa inafanya calculations. Hii bwana ni kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii ya Zuchu mwenyewe, hata huko Snapchat ndipo video hiyo ilipovuja.
Nasikia. Keshia. Nitamtunza tu.
Naam mtazamaji bwana, mambo yanazidi kuwa moto huko mitandaoni. Ni kwamba leo bwana ni siku ambayo Diamond Platnumz ameamua kushare video pamoja na picha ambazo zimewashtua watu wengi sana. Picha hizi bwana zinadhihirisha kwamba rasmi tayari mtoto wa Diamond Platnumz na bibie Zuchu ameshawasili duniani. Kwa maana ya kwamba bwana Diamond Platnumz na Zuchu it's official tayari, Zuchu ameshajifungua na mambo ni moto kweli kweli, sio kawaida. Kama unakumbuka vizuri bwana, siku ya juzi kulikuwa kuna ile baby shower ya Zuchu, lakini baada ya baby shower ya Zuchu bwana ni kwamba kumbe ilikuwa zimebakia masaa machache tu Zuchu kwenda kujifungua. Kwa taarifa ambazo tulizipata za ndani kabisa ni kwamba the next day, yani siku iliyofuata, ni kwamba Zuchu bwana alikuwa yuko hospitalini kwa ajili ya kujifungua. Na taarifa ambayo imetufikia leo na imesambaa tayari katika mitandao mbalimbali na mambo mazito kweli kweli yameibuka baada ya taarifa hii kusambaa, ni kwamba habari bwana inasema kwamba Diamond Platnumz ameonekana akiwa yuko hospitalini, akiwa yuko leba pamoja na Zuchu mwenyewe. Yaani kwamba Diamond akiwa yuko karibu kabisa na Zuchu wakiwa wamezungukwa na jopo la madaktari kwa ajili ya uzazi wa bibie Zuchu. Bwana, hili ni jambo ambalo kiukweli limewafurahisha watu wengi sana kuona kwamba Diamond Platnumz bwana alikuwepo chumba cha upasuaji wakati Zuchu anajifungua. Diamond Platnumz alikuwepo au alishuhudia ujio wa mwanae duniani akiwa na Zuchu hospitalini, akiwa anamuencourage awe jasiri kwa ajili ya kufanikisha swala hilo la kujifungua kwake. E bwana, hii ni moment ambayo ni very special kweli kweli, kuona kwamba Diamond Platnumz bwana yuko na upendo wa hali ya juu kwa Zuchu, hususan katika wakati ambao anamuhitaji zaidi. Nazungumzia wakati wa kujifungua. Diamond bwana tumemwona akiwa yuko hapo na ameposti hiyo picha wakiwa wako na mtoto wao, na mtoto of course wamemwekea emoji ili asionekane sura kwa sasa hivi, lakini tumeiona sura ya Zuchu akiwa yuko hoi, maskini ya Mungu amechoka kweli kweli, madaktari wamemzunguka. Lakini Diamond bwana alikuwa yuko na simu pale akajipiga selfie moja na kuiposti moja kwa moja Instagram. E bwana, hii picha ina masaa takriban masaa 4 tu tokea ilivyopostiwa na sasa hivi ina zaidi ya likes 300,000. Comment ndo usiseme, yani comment zipo za kumwaga, takriban comment 20,000 kutoka kwa wadau mbalimbali ambao wameshuhudia tukio hili la Diamond Platnumz kumpokea mwanae akiwa yuko na Zuchu. Lakini ujumbe wa Diamond Platnumz bwana unasomeka hapa, welcome to the world. Huo ndo ujumbe wa Diamond, maneno ya mwanzo kabisa yanasema kwamba welcome to the world, yani akiwa anamaanisha kwamba karibu duniani. Our precious little angel, yani kama vile hapa our precious little angel akiwa anamaanisha kwamba malaika wetu wa thamani kabisa.
You are already loved more than words can ever say, akiwa anamaanisha kwamba tayari unapendwa kuliko hata ambavyo maneno yanaweza yakaelezea. Diamond akaendelea hapa kuweka makopa ya maua maua, makopa vi-emoji fulani hivi vya mtoto, makopa kopa ya kutosha. Hii bwana ni kuonyesha kwamba mtoto aliyezaliwa bwana ni wa kike. Kwa hiyo ndo taarifa rasmi kabisa ambayo imetoka officially kutoka kwake Diamond Platnumz kupitia ukurasa wake wa Instagram akiwa anamkaribisha mwanae duniani. Bwana, hii ni habari nzito na imemeke headline huko mitandaoni, sio kawaida. Wadau mbalimbali bwana wamebaki mdomo wazi kwamba bwana Diamond kweli ameonyesha kwamba yeye bwana ni baba bora, kwani the day ambayo mwanae anaingia duniani naye pia alikuwepo pale pale leba. Sasa basi bwana, maoni yaliyojitokeza hapa ni mengi mno. Yaani ukizungumzia swala la comment bwana, comment ni za kumwagile. Watoto wa Uswahilini wanasema comment za kumwagile, yani comment za kutosha, comment za kumwaga. Diamond baada ya kuposti na kuweka huo ujumbe, wa kwanza kabisa kuja kucomment hapa alikuwa ni kaka yake. Huyu bwana ni kaka yake, mtu wa busara kabisa, anakwenda kwa jina la Ricardo Momo. Bwana Ricardo Momo amekuja hapa amecomment, amesema kwamba bwana kurukaruka kwa maharage ndio kuiva kwake. Hayo ni maneno ya Ricardo Momo. Nadhani watu ambao wameelewa, nadhani watakuwa wameelewa. Kama hujaelewa basi subiri kwenye comment hapo, kuna watu watakuja kukuelezea. Ricardo Momo kuandika kwamba kurukaruka kwa maharage ndo kuiva kwake katika suala zima la uzazi wa Zuchu na Diamond baada ya Diamond kupost. Bwana huyu hapa mwingine anaitwa Jokate Mwegelo. Jokate Mwegelo ameandika mashallah mashallah, Mwenyezi Mungu awalinde na husda na kuwapa baraka tele tele. Welcome to the world baby girl. Jokate ameandika hivyo bwana, naye pia amemkaribisha binti wa Diamond duniani. Hongera sana mkubwa. Huyo ni D Voice amekuja kucomment. Hapa bwana mpaka Inos B naye pia amekuja kucomment, huyu jamaa kutoka Congo ambaye pia ni mmoja kati ya watu ambao wameshawahi kufanya kazi na Diamond Platnumz. Lakini yupo Nana Dolls. Nana Dolls naye pia ambaye hivi karibuni alikuwa katika skendo nzito kwamba alikuwa na date na Diamond au aliruka na Diamond. Nana Dolls ameandika hapa mashallah mashallah, congratulations to you both, yani hongera kwenu nyote. Salama Jabir au vipi bwana SJ amekuja ameandika hapa kwamba alhamdulillah, Allah awatunze. Congratulations fam kutoka kwake Dulvani. Maua Sama ameandika mashallah. Bwana, comment ni nyingi sana, nitakuelezea katika video inayofuata, lakini hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa sasa hivi hapa ni kwamba Diamond it's official ni baba tena kwa mara nyingine. Bwana, tunajua kwamba Diamond ana watoto takriban sasa hivi tukisema kwamba tufanye calculation ya haraka haraka ni kwamba Diamond ana watoto takriban watano sasa, au vipi bwana? Ukianza na Princess Tiffah, Prince Nillan, maana mtoto wake wa kwanza kabisa alikuwa ni wa kike ambaye ni Princess Tiffah. Alafu hapo kuna wa kiume Prince Nillan, kuna yule Abdul ambaye inasemekana amezaa